السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa tunaendelea na kitabu chetu Mausuu Ahkam Janaiz, bado tunaishi kwenye mlango unaosema salatul janaza, na leo tunaondokea katika ukurasa wetu wa kitabu chetu hichi 253. Swala liko juu kabisa, anasema ma maana qauli nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Allahumma la tahrimna ajra wala taftinna ba'da, na nyingine wala tudhillana ba'da. Kwa hivyo nini maana ya kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wakati tunaposwali jeneza, tuna katika dua tumefundishwa na Mtume tuiombe, Allahumma la tahrimna ajrahu, e Mola mtukufu, tunakuomba usitunyime malipo yake. Ajrahu alhau yahudu ila almayit. Sasa nini maana yake? Nini madhumuni ya dua hiyo? Kipi kinacholengwa katika malipo hapo? Anasema min almalumi anna alladhi yusalli ala janaza lahu ajrun, lijulikanalo yeyote ambaye anayesalia jeneza anayo malipo. Anayesalia jeneza basi anaye malipo. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwa tamko lake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliposema, man shahida aljanaza hatta yusalla alaiha falahu qirat, yote ambaye atakayehudhuria jeneza akashuhudia jeneza mpaka akaswaliwa kwenye jeneza hilo, basi atakuwa na qirat. Katoka sehemu husika alipofilia mpaka akapelekwa sehemu ya kuswalia akaswalia, huyu ana qirat. Waman shahidaha hatta tudfana lahu qiratani, atakayeshuhudia mpaka jeneza hili likapelekwa makaburini, kwa maana maiti yakazikwa na yeye akiwemo, basi mtu huyo atakayeshuhudia yote hayo atakuwa na qiratu mbili, atakuwa na qiratu mbili. Qila, akasema mal qiratani ya Rasulullah, Ni nini maana ya qiratani, ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nini maana ya qiratani? Atakayeshuhudia anapata qiratu mpaka kuswaliwa, atakayeshuhudia mpaka kuzikwa atakuwa na qiratani, kwa maana ya qiratu mbili. Qala, akasema mithlul jabalaini al'azimaini, ni mfano wa milima miwili ilikuwa mikubwa. Katika riwaya nyingine akasema mfano miwili mikubwa, milima mikubwa, asgharuhuma jabal Uhud, mdogo wao katika miwili mikubwa hiyo ni Uhud, huo ndio mdogo wao. Ina maana ni malipo makubwa sana. Kwa hivyo yeyote ambaye anayeswalia jeneza, anayeshuhudia jeneza tangu kuswaliwa mpaka kuzikwa, bila shaka na malipo. Lakini bado kuna kauli hii, la taharimna ajra, hiyo ndio ndani ya swala anasema maneno haya. Hii ina mantiki gani? Famaana la taharimna ajra, manake ai la taharimna ajra salati alayhi, ya Rabbi usitunyime malipo ya swala kwa kumswalia huyo maiti. Fadhila za kuhudhuria sala kutoka nyumbani kwake mpaka sehemu ya kuswaliwa una malipo. Ile kuwepo pale una malipo. Ukitoka pale ukashuhudia mpaka katika siku kule mazikoni pia una malipo. Kwa hivyo waliposema Allahumma la tahrimna ajra, ai la tahrimna ajra salati alayhi, usitunyime malipo ya swala kwa kumsalia maiti. Kwa hiyo kuna malipo ya ile ibada yenyewe ya swala anayoswaliwa. Hiyo ndio ambayo unaomba usitunyime malipo yake ya hii swala tunayomsalia huyu maiti. Wa idha kana al-insanu musaban bihi, ikiwa huyo anayeswalia yeye ndiye mwenye msiba huo, kafiliwa yeye, mwanawe, mkewe, mtoto, baba, mama na mfano wake, yeye ndiye aliyefiliwa. Swara maana la taharimna ajra, itakuwa maana ya la taharimna ajra ay ajra musibatihi, malipo ya msiba huo aliopata, wa ajra salati alayhi, na malipo ya swala kumsalia huyu maiti. Kwa yote yeye atayapata malipo ya swala, lakini pia malipo ya huo msiba ambao umempata, Allah asimnyime malipo yake kwenye msiba huo. Hii ndio maana ya kauli yake Allahumma la tahrimna ajrahu. Kwa shekhe ametaka tufahamu, bila shaka watu wamekuwa wakiuliza au wengine wakijikiwa kujua hasa maana ya maneno hayo kuyazungumza. Swala la pili, ma hukmu taswiyati sufufi fi salati aljanaza, nini hukumu ya kuweka sawa safu katika sala ya jeneza? Je, uwekaji sawa safu utahusiana na swala tu iwe ya fardhi au sunna ikiwemo tarawih na kwa jamaa, au hata sala ya jeneza tunatakiwa tuziweke sawa sawa safu zikae vizuri? Anasema umumu al-adilla, dalili za jumla, jumla ya dalili au maana ya jumla ya dalili, tadulu ala taswiyati sufufi fi kulli jama'atin, inaonyesha umuhimu wa kuweka sawa safu kwenye kila jamaa, fil faridha au nafila, ikiwa katika sala ya fardhi au sunna, ka salati alqiyami, kama na qiyamu tarawih, au janaza au jeneza, au jamaati nisa, au jamaa ya wanawake. Famata shuria as-saf shuri'at fihi almusawat, muda ambapo safu imewekwa sheria iwepo ikae sawa safu, basi ujue kwamba kuwepo kwa safu ndio kuwepo kwa kukaa sawa ile safu. Kwa hiyo lazima safu itimie, iwe sala ya jeneza Hiyo sala ya faradhi ya kawaida au sunna na mfano wake, safu ziweke sawa. Tusipuuze tukasema hii ni jeneza, watu wakae songo mingo wanavyotaka wao, wasiweke sawa safu. Hapana, iwe jeneza basi ni muhimu, na kila unapokuwa na nidhamu kwa jambo husika ndipo unapojakishia kukubalia ibada ile. Salambie ibada ya sala jeneza, kumwambia mwenzako kwa safu zikae sawa. Tanbih ieleweke, kitendo cha kusogeleana kuwa pamoja katika swala ya jeneza hichi huwa kinafanywa kwa sababu ya dharura ya eneo husika, ili watu wote waingie katika eneo hilo wawemo ndani. Basi kwa sababu haturukuu hatusujudu, basi wanasema watu wasogeleane. Lakini kama msikiti una nafasi, sehemu ya wazi, hakuna haja ya safu kuwa karibu, watu wakurubiane. Safu zikae kama kawaida na watu wanyoshe safu, zitimie vyema, zisipinde. Wakathiru minan nasi yatahawanuna fi taswiyati sufufi maa anna al-adilla tadullu ala taswiyati sufufi wajiba. Wengi miongoni mwa watu wanadharau sana na kupuuza katika kuziweka sawa safu, pamoja na kwamba dalili zinaonyesha kuweka sawa safu ni jambo la wajibu. Wengi wanapuuza na kudharau. Wa min dhalika, kwa ajili hiyo, harasa nabiyu sallallahu alaihi wa alihi wasallama, jambo hilo la kuweka sawa safu Mtume salama alilifanya kwa pupa sana. Harasa, alihimiza, alitekeleza kwa azma ya juu kabisa, alilipupia sana swala hilo. Wa khulafauhu, pia na makhalifa wake walifanya swala zima la hirs, kufanya pupa ala taswiyati sufufi, katika kuziweka sawa safu. Hatta inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam kana yamsahu bisuduri ashabi wa manakibihim, mpaka Mtume salama kuonesha umuhimu wa kuziweka sawa safu kama ni jambo la wajibu. Imamu na saa hizi maulama wananasihi sana, akiwemo Sheikh Muhammad Salih Uthaymeen rahimahullah ta'ala rahmatan wasia, kitabu chake Sifa Salati Nabii ameeleza sana katika swala ambalo Mtume hakulifanyia maskhara, swala la kuweka sawa safu. Fanya jitihada yako imamu kadri utakapojaliwa, lakini imamu usiache tu wewe madhali pameshakimiwa ukaingia kwenye mihrabu mbele ya kibla ukafunga swala bila kujua safu za watu wako zimekaaje. Nafasi ni yako, wewe ndio sukani dereva kwa muda ule. Shinda kulikemea hili au kulisimamia au utanabaisha ukaacha, shekhe kama kiongozi nafasi ya jukumu nalo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yamsahu bisuduri ashabi. Kwa nini? Akipangusa, akiwekaweka sawa kupitia vifua vya maswahaba wake, wa manakibihim, na mabega yao, wayaqulu, na anasema istau istau, kaeni sawa, wala takhtalifu, wala msitofautiane. Wengine akawa mbele, wengine akawa nyuma, hawaeleweki. Fatakhtalifa qulubukum, itakuwa sababu ya nyinyi nyoyo zenu kutokuwa kitu kimoja, kutofautiana nyoyo zenu. Kumbe kitendo cha kuziweka safu katika hali mbaya kinasababisha na sisi nyoyo zetu kuwa tofauti, haziko katika hali ya pamoja au umoja. Tahsabuhum jamia wa qulubuhum shatta ba'suhum bainahum shadid, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Vita baina yao ni vikali sana. Tuwadhania moja wako tofauti. Miongoni mwa vinavyopelekea Waislamu kutojengeka katika ile silka ya umoja na ushirikiano na ustahimilivu ni kwamba safu zetu kwenye swala pia kuto kuziweka sawa kunapelekea hali hii.
Hadithi hiyo rawahu Muslim, kitabu sala. Wa kana alkhulafa'u rashiduna, walikuwa makhalifa waongofu, ka Umara wa Uthmana, yuwakiluna rijalan yusawuna sufufa. Hawa walikuwa katika wakati wao kama viongozi wakiwaweka mawakala watu wanaume, yusawuna sufufa, wakaziweka sawa safu. Fa idha akhbaruhum, watakapoeleza wao, yani hao wanaume wanaweka sawa, wakieleza wao kina Umar na Uthman wengineo, anna sufufa istawat, kwamba safu zishakaa sawa, kabbaru lis-salah. Hapo hapo sasa makhalifa hao wanatoa takbira kwa ajili ya sala kuanza kuisalisha. Kabbaru lis-salah. Wayajibu ala al-imami, ni wajibu kwa imamu, an ya'taniya bitaswiyati saf, ajali sana, azingatie sana, awe makini sana. An ya'taniya, ajali, awe na ihtimamu katika kuziweka sawa safu. Wala ta'khudhu fillahi lawmat laim, lawmatu laim, isimchukue kwa ajili ya Allah lawama ya mwenye kulaumu. Lawama isimfanye atekeleze wajibu wake inavyotakiwa, lawama isimpelekee huko. Wala ta'khudhuhu fillahi lawmatu laimi, isimchukue kwa ajili ya Allah lawama ya mwenye kulaumu. Lianna kathiran min aljahala, kwani wengi miongoni mwa watu wa majuhal, yani wajinga wasiofahamu. Idha taakhara alimamu fi takbirati, imamu anapochelewa kutoa takbira litaswiyati sufufi, kwa sababu tu ya kuweka sawa safu, akhadhahumul hamaqu walghadabu, tamaki ule uendawazimu wao, alhamaqu ule ujinga wao, alhamaq upocho, hamaq yani ni zaidi ya ujinga, ni upocho wao, ujinga wao. Walghadab, na ghadhabu inawachukua, wanaanza kupiga kelele, tunachelewa, time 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 time. Unaona time, au mtu hajakwambia mdogo atakuonyesha, atakuashiria saa, imamu imamu, imamu anaweka sawa safu, yeye anakereka, ima atasema au asiseme, lakini anaumia, kwani imamu anachelewa? Hilo lisikuchukua imamu ukashindwa kufanya wajibu wako, tekeleza wajibu wako. Fala yambaghi ayubalia alimamu biamthali haulai, haipasi imamu kujali, kwa maana kwamba yeye kuacha jambo hilo kulishughulikia eti kwa sababu ya watu kama hawa. Kwa mfano watu kama hawa, lianna sillatahu billahi, kwa sababu yeye akifanya hivyo atakuwa amefanya ile, ameconnect vizuri na Mola wake, uhusiano wake, mafungamano yake na Mola mtukufu Allah. Madamati wathiqa, muhimu yatakapokuwa ni madhubuti, wathiqa ni madhubuti, fasatuqawi as-sillata binnasi biidhnillahi, basi mafungamano hayo yakiwa madhubuti kwa Mola wako, basi Allah tabaraka wa taala atayafanya yaimarike na na nguvu mahusiano hayo na watu kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Ukihofia kwamba utakuwa huna mafungamano mazuri, madhali wewe umefanya kitu kwa kuwa karibu na Mola vizuri, basi mafungamano hayo na Mola wako ndio anayetakiwa, yatarekebisha haya mengine kwa watu. Aliyemiliki nyoyo za waja ni Mola mtukufu. Kumfanya Mola wako mtukufu aridhike, haya mengine yatakaa sawa. Isikuchukue lawama mwenye kulaumu ukashindwa kutekeleza, utapata ghadhabu za viumbe, lakini utapata ghadhabu za Allah maradufu, ni hatari zaidi kwako. Wayaridu kathiran sual an afdali sufufi nisai, Huja mara nyingi sualu, wayaridu kathira sualun an afdali sufufi nisai, kuhusiana na safu bora ya wanawake ni ipi? Awwaluha wa akhiruha, ni ya mwanzo wake au ya mwisho wake. Wayaridu kathiran sualun an afdali sufufi nisai, kwamba ni ipi safu bora zaidi kwa wanawake. Awwaluha wa akhiruha, awwaliha wa akhiriha, ya mwanzo yake au ya mwisho. Wakad jaa fil hadith, imekuja katika hadith, anna khaira sufufi nisai akhiruha, safu bora kwa wanawake ni ya mwisho, sharruha awwaluha, na ile kwamba zaidi ya shari ni safu ya mwanzo. Hadithi hiyo sahihi, rawahu Muslim kitabu sala. Wa dhahiru, na kauli ya dhahiri hapo, anna hadha laysa amman, jambo hili sio la jumla. Wa anna nisaa, kwani wanawake, idha kunna fi makani munfardi, watakapokuwa katika sehemu ya faragha ya wenye wanawake watupu, ani rijali, watakuwa tofauti na wanaume. Fal afdal fi haqihinna, likuwa bora katika haki yao, an yabda'na bil awwal fal awwal, waikimbilie safu ya mwanzo kwa ya mwanzo. Kama wanawake watupu hakuna wanaume, basi haina mantiki ile hadithi, kwa maana ya kwamba safu bora kwa wanawake ni ya mwisho na safu mbaya ni ya mwanzo. Akasema hata mimi nitakaa mwisho. Ikiwa eneo hilo ni wanawake watupu hakuna wanaume, basi bado fadhila ya safu ya mbele kwao itakuwa na nafasi kubwa, wakimbilie kwenye nafasi ya safu ya mwanzo. Lianna alhikmata min kauni akhir sufufi nisai khairuha, kuwa kwani hikma kuwa kwamba mwisho safu za wanawake ndio bora kuliko ya mwanzo. Walbudu anil rijali, ni kwa sababu ya kukaa mbali na wanaume ambapo kunakuja fitna hasa katika swala. Fa idha lam yakun hunaka rijalun, ikiwa hakuna wanaume, baqina ala al-asli wa huwa ayuk, watabakia wanawake katika ile asili, wa huwa an yukmala safu al-awwal fal-awwal, ikamisha safu ya mwanzo kwa ya mwanzo. Sababu ile ilikuwa ni dharura, sababu wanaume wapo, kwa wanawake wakae mwisho wasikae mwanzo, lakini wanasali wenyewe peke yao, hakuna wanaume, basi safu ya mwanzo kwao itakuwa ni bora, mtu aikimbilie safu hiyo. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine, ukiacha hii maelezo haya, anasema lau ta'lamuna ma fi safi al-awwal, nyinyi kama mnajua fadhila na daraja na malipo yanayopatikana kwenye safu ya mwanzo, basi la atauha au la atauhu walau habwa. Ndugu zanguni, mkiyajua malipo yake yanayopatikana, basi mngefanya juhudi kuendea safu ya mwanzo mkaiwahi, hata japo kwa kusota, lakini ufike mwanzo kwa safu ya mwanzo. Katika Uislamu wa zama hizi tunakimbia sana safu ya mwanzo, wakati mwingine hata haijajaa, lakini tunasubiri watu waje wajaze mbele, wewe ukae nyuma. Mtu anasubiri watu kule nyuma waje, yeye akae nyuma maksudi. Sasa sijui hajafahamu, hajataka, au ni utashi wake tu mwenyewe nafsi yake, inakuwa bado upate picha halisi. Lakini hiyo ndo hali Uislamu. Safu ya mwanzo tunaikimbia kama kituo cha polisi, hatupendi kukaa safu ya mwanzo, ndio yenye fadhila kubwa sana. Tunasema leo ungejua basi mngeendea safu ya mwanzo japo kusota, kwa sababu muhimu wa safu hiyo. Swala nyingine nasema hal yarfa'u al-imamu wal ma'mum yadayhi inda takbirati salati al-idaini was-salati al-janaza au la yarfa'uhuma illa fi takbirati al-ula. Swala hili tumewahi kulizungumza huko nyuma kiasi, na hapa limerejewa, lakini katika upande wa swala Idi zaidi, kulikuwa jeneza, lakini hapa swala ya Idi zaidi. Anasema je, imamu Ainue mikono wakati wa takbira zile za kumsalia sala jeneza, au asiinue mikono hiyo isipokuwa takbira ya kuirimia tu. Nini ambacho imamu akifanya? Ainue kila takbira kwenye sala ya jeneza, au asiinue mikono yake aiachie, ila tu ainue pale anapotoa takbira ya kuirimia mwanzo. Anasema amma aljanaza fa innahu yarfa yadayhi fi kulli takbira, ama neno janaza atainua mikono yake miwili kwenye kila takbira, lianna dhalika sahha min fi'li Ibn Umara, kwani hilo limesihi kutokana na tendo la Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Wa hadha al-amal la majala lilijtihadi fi, jambo hili halina jitihada, hakuna njia ya kufanya jitihada. Nasu ziko wazi zimekuja, kwa hiyo hakuna nafasi yote ya wewe kufanya discussion kwenye hili. Amma aljanazatu fa innahu yarfu yadayhi fi kulli takbira lianna dhalika sahha min fi'li Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma. Majmuu fatawa no akhrajahu al-Bukhari mu'allaqan fi kitab janaza wa wasalahu fi juz'i raf'i yadaini fi salati, katika 105 ukurasa 105 amezungumzia pia hadithi hii. Wa hadha al-amal la majala lilijtihadi fi, na jambo hili halitaki jitihada, kwa sababu la jitihada fi nafsi sarih, huwezi kuleta jitihada yako binafsi kwenye dondoo ya wazi. Ikiwa kama maelekezo yameshakuja, hakuna option, hakuna jitihada. La'allahu min ijtihadi Ibn Umar hatta naqula hakuna, yani hadha al-amal la majala lilijtihadi fi, haina uwanja wa kufanya jitihada. Kwa nini? Hata nakula, mpaka sisi tuseme la'allahu min ijtihadi Ibn Umar, hii ni jitihada ya Umar peke yake, ni jitihada yake tu mwenyewe. Bal huwa la yakunu ila ala sabili tawqifi, isipokuwa haiwi jambo, majambo kama haya hayawi isipokuwa katika njia ya tawqifi. Tawqifi maana yake kuto kutumia akili yako zaidi kuliko dondoo, bakia kwenye maelekezo uliopewa na Mola wako mtukufu. Ndio maana tawqif. Tawqif wa fi'lu Ibn Umar, na tendo la Abdullah ibn Umar, hadha lahu hukmu rafi, jambo hili na hukumu ya raf'i. Wa ala hadha fasunnatu fi salati aljanaza, na kwa ajili hii sunna katika sala ya jeneza, an yarfa al-insanu yadayhi inda kulli takbira, kwenye sala ya jeneza mwanadamu ainue mikono yake kwenye kila takbira ya kuirimia ndani ya sala ya jeneza. Amma salatu al-Eid, ama sala ya Eid, fala yahdurni fiha al'ana sunna. Anasema mimi bado hainidhiriki katika masala ya sunna kwamba mtume kafanya hivyo. Lakini almashhur min madhhabi alhanabila, lakini kauli maarufu katika madhehebu ya alimamu Ahmad ibn Hanbali rahimahumullahu ta'ala, anasema yeye annahu, kwamba yeye yarfa'u yadaihi, atainua mikono yake, atainua mikono yake fi kulli takbira, atainua mikono yake kwenye kila takbira, atainua mikono yake. Maneno hayo rejea akhrajahu Imam Bukhari, ametoa na Majmuu Fatawa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, juzuu ya 17 ukurasa 133 mpaka 131 mpaka 133, ameandika maneno haya katika maeneo hayo. Anasema qult, mimi nasema, wa min ahli alilmi man qala bainahu la turfa yadayhi illa fi takbirati alula faqat wa ma dhalika fal amru wasi wallahu walillahi alhamdu.
Anasema wa min ahli alilm, na mimi nasema na miongoni mwa wanachuoni wengine wakiongozwa na Imam Malik, man qala bi annahu la turfa'u al-yadaini illa fi takbirati al-ula, hapainuliwi katika swala jeneza mikono miwili illa katika takbira ya mwanzo faqat bas. Wama dhalika fal amru wasi'u walillahi alhamdu. Pamoja na yote haya, jambo lina uwanja mpana zaidi. Allah tabaraka wa taala wa a'lamu, walillahi alhamdu, yeye ndo anastahili kushukuriwa. Hivyo ndivyo alipotoa fatwa hiyo. Wako wanaona hivyo, Imam Shafi, Imam Ahmad ibn Hanbali wanaona kwamba inuliwe mikono takbira zote. Ama wengine wanachuoni kama Imam Malik na wengineo wanasema kwamba hapana, mikono usiinuliwe isipokuwa katika takbira ya kuirimia tu basi. Wama dhalika fal amru wasi'un, pamoja na yao jambo liko wazi zaidi. Walillahi alhamdu, Allah peke yake ndiye anastahili shukurani zote njema. Swala jingine, lau dakhalta ma'al imami fi salati aljanazati, lau kama utaingia pamoja na imamu katika sala jeneza, waqad kabbara ba'dha takbirati, ametoa takbira baada takbira, famal hukmu wa madha asna'u, ni ipi hukumu na nini mimi nifanye? Narju tawdiha, tutaraji tuweke wazi swala hili. Umeingia swala jeneza, imamu takbira yake anakwenda ya tatu pengine kuhitimisha swala ile ya jeneza, na wewe umeingia ukae pembeni mpaka amalize na wazo peke yako, au uingie, na kama uingie unaingiaje? Hadha huwa suali yahtaju ila lijaba. Anasema salatul janazati, sala ya jeneza, min furudhil kifayati, ni katika faradhi za kutoshelezana. Walqaimu biha yuthabu thawaba alwajibi, na atakayesimama hapo kwa ajili ya kushughulikia jambo hilo kama lilivyoelezwa, basi atapata thawabu tena malipo ya wajibu, kwa kufanya jambo la wajibu. Utapata malipo kwa masuala hilo ni kufanya jambo la wajibu. Fa idha dakhala dakhilun wal imamu fi takbira thalitha, akiingia mwenye kuingia na imamu akiwa katika takbira ya tatu. Wa takbiratu thalitha hiya allati yad'u fiha lilmayit, takbira tatu ndio takbira ambayo imamu akiongoza jopo la watu nyuma yake, ni pahala ambapo anapoomba dua kumwambia maiti katika takbira ya tatu. Fa innahu yadkhulu ma'ahu, anasema shekhe huyo aliyechelewa masbuku ataingia pamoja na imamu, atamfuata pale alipofikia imamu. Fa innahu yadkhulu ma'ahu wa yad'u lilmayit, na atamwambia dua maiti, liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, ma adraktum fasallu wa ma fatakum faatimu. Kauli ya mtume hiyo hapo hiyo, kilichokupiteni mchokiwahi mkiswali, kilichokukoseni ambacho kimekupiteni faatimu, kikamilisheni, kikamilisheni. Kwa maana wewe ukiingia kwenye swala ya jeneza takbira ya tatu, basi wewe hapo hapo takbira ya tatu unaendelea na muombe dua maiti, imamu akitoa salamu wewe utamaliza zobakia. Kwa nini? Kwa sababu hii hadithi ya Mtume sema ma adraktum fasallu wama fatakum faatimu, na kilichokupiteni kitimizeni. Na hapa ndipo ambapo utakapoona kauli ya wanawachuoni juu ya swala ambayo wewe unailipa, umechelewa, umeingia na imamu lakini ameshaanza kuswali swala ile. Kwa hiyo wewe unapoanza unaanzia pale. Kwa hivyo akimaliza imamu kutoa salamu, wewe ulikuwa kama ndio umeanza mwanzo unaendeleza, au umemaliza zile ulizoziwahi, unalipa kilichokupita. Hapa wanachuoni wengi Katika sala ya kawaida nazungumzia, acha jeneza, sala ya kawaida mfano ya dhuhuri kwa Imam Shafi na wengineo, ni kwamba wewe unahesabu kana kwamba ndio unaanza mwanzo sala ya kawaida. Ndio maana kwa kauli hii, ukiwahi sala ya magharibi kwenye rakaa ya mwisho, wewe utakaa tahiyatu zaidi ya tatu, utakaa wewe kwa sababu ya hiyo. Ama wale wenye kauli kwamba hapana, kichukue kile ulichokikuta kilichokupita, imamu akitoa salamu, inuka kile kilichokupita ndio ukilete. Bas wachukua hadithi hii, ma adraktum fasallu wa ma fatakum fatimu, mchokiwahi kisalini ambacho kimekoseni kikamilisheni. Hadithi hii akhrajahu Imam Bukhari, kitabu al-adhana, wa Muslim, kitabu masajid. Thumma idha sallama al-imamu min salati janaza, kisha imamu atakapotoa salamu sala jeneza na umeingia takbira ya tatu, atamma al-ma'mumu ma fatahu, anatimiza mama ya kile ambacho kimepita. Idha baqiyat janaza hatta yutamma, ikiwa jeneza limebakia mpaka hata yutima, mpaka atimize. Sasa mara nyingi sisi tulivyo Waswahili, hapatazami mtu kawahi jeneza akachelewa. Jeneza maiti akishamaliza kuswaliwa na jeneza lile, basi ni kuinua na kulipeleka sehemu husika, kwa sababu tunatumia kauli asri'u bil janaza, fanyeni haraka kwenda kumstiri mwenzenu. Anakwambieni jamani, kadimuni kadimuni, haraka nipelekeni, nipelekeni haraka. Kwa hiyo ikiwa jeneza hilo ni mtu mwema, kwa hivyo nyinyi mnaichelewesha kheri yake, na akiwa mbaya, fasharrun tad'una an riqabikum, shari mnaiondoka kwenye shingo zenu. Kwa hiyo itoeni shari haraka haraka. Kwa hiyo ikiwa ni kheri mnachelewesha, ikiwa ni shari ikimbizeni, toeni katika shingo zenu. Atamma almamumu ma fatahu idha baqiyat janaza ala hata yutimma, jeneza ibakia mpaka akamilishe. Fa idha rufiat qabla an yutimma, ikiwa jeneza itainuliwa kabla hajatimiza, falahu ayusallima, basi yeye anatakiwa atoe salamu moja kwa moja. Walahu ayukabbira takbirat mtawalia, na ni wajibu wake atoe takbira zenye kufuatana, fima bakia min takbirati, katika sehemu bakia katika takbira, wa yusallimu, na ataweza kutoa salamu. Wa hakadha wallahu wa yusallimu hakadha, atatoa salamu. Qala ahlul ilmi, wamesema wanawachuoni rahimahumullahu ta'ala fi hadhihi almas'ala, hayo wamesema wanachuoni, Allah awarehemu katika masala haya. Kwa hiyo atakayediriki sala jeneza ataunganisha pale alipofikia. Imamu akitoa salamu, yeye ataendelea iwapo jeneza limebakia pale. La kama limetolewa jeneza halipo, basi wewe toa salamu, huna haja kuendelea kitu ambacho hakipo mbele yako. Hii Majmuu Fatawa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, ukurasa wa 17, yani juzuu ya 17, ukurasa wa 136. Anasema idha dakhala almasbuq ma'a al-imami ma'a takbirati thalitha fi salati janaza fahal yad'u lilmayit au yaqra'u al-fatiha, endapo ataingia yule mtorokwa pamoja na imamu, akaingia pamoja na imamu baada takbira thalitha, baada takbira ya tatu, fi salati janaza, katika sala jeneza, fahal yad'u lilmayit, je yeye amuombe dua maiti, au yaqra'u al-fatiha, au yeye ameshakosa fadhila asome sura al-Fatiha moja kwa moja? Jawabu anasema yad'u lilmayit, ataomba dua kumwambia maiti, liumumi qawli nabii sallallahu alayhi wasallam, ma adraktum fasallu, kile ambacho mmekiwahi kisalini, cha kupiteni kitimizeni. Kwa hiyo wewe yeye aendelee kumwombea dua maiti, asishughulishwe akaondoshwa kwenye Mstari akaonekana sio sahihi, bakia hapo, tekeleza kile ambacho kinatakiwa kutekelezwa. Kwa nini? Liumumi kauli nabii salama, kwa tamko la jumla la Mtume aliposema ma adraktum fasallu, basi nyinyi mkiwahi kitekelezeni kisalini. Anasema ma hiya sifatu salati ala almayit, ni ipi namna ya kumsalia sala maiti? Wa idha kabbara alimamu khamsa, iwapo imamu atatoa takbira tano. Tumesema ta nne ndizo ambazo muwadhaba min indi Rasul sallam, Mtume kadumisha sana, lakini kuna tano, kuna saba mpaka kuna tisa. Kwa hivyo wameingia sala jeneza hiyo. Anauliza ma ya sifatu salati almayit, ni ipi namna ya sala ya maiti? Wa idha kabbara alimamu khamsa, inapo imamu atakbira tano, tano kwa sala jeneza, baadaye akatoa tano. Famadha yaqulu ba'da takbirati alkhamisa, nini asema maamuma baada ya takbira tano, asemeje? Jawabu anasema sifatu salati almayit, sifa ya sala kwa maiti, ayudha almayit baina yaday almusalli, maiti awekwe mbele ya wale wenye kuswali. Wayaqifu alimamu inda ra'si arrajuli, atasimama imamu kwenye kichwa cha ule maiti akiwa ni mwanamume. Wa inda wasati almar'a, na atasimama katikati ikiwa ni mwanamke. Thumma yukabbiru alkathira, kisha atatoa takbira, yukabbiru atakbira alula, kisha atatoa takbira ya mwanzo, yakrau fiha suratul Fatiha, atasoma suratul Fatiha. Thumma thania, kisha takbira pili, wa yusalli fiha ala nabii sallallahu alayhi wasallam, atamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Thumma thalitha, kisha takbira ya tatu huwa thumma thalitha, kisha thumma thani yusalli fiha ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Ya kwanza suratul Fatiha, thumma thaniya yusalli fiha ala nabii sallallahu alayhi wasallam, atamsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thumma thalitha yad'u fiha lilmayiti, atamwambia dua maiti hapo. Wa du'a ma'rufun fi kutubi ahli alilmi, na dua ya kumwombea maiti ni maarufu sana katika vitabu mbalimbali vya wanachuoni. Yadu awalan biduai al-am, kwanza atamwombea dua ya jumla ya pamoja, Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa saghirina wa kabirina ila akhiri. Thumma adwa al-khas alwarid an nabii sallama, kisha ataomba dua maalum ambayo imekuja kwa Mtume sallama kwa kusana maiti. Wa ila yatayassar lahu ma'rifata dhalika daa bima yastahdhiruhu, ikiwa haikuepesika kwake huyo mwenye kuswali kujua dua aliyoomba Mtume hasa, basi daa bima yastahdhiruhu, ataomba dua kile ambacho kimemjia pale, atumie ile ile. Muhimu anakusudia nini katika kuomba dua hiyo. Rabbana Allahumma, anasema Allahumma almuhimu, sorry, almuhimu an yukhlisa ad-du'a lilmaiti, jambo ambalo ni muhimu zaidi, anatakiwa afanye ikhlas dua ya kumwombea maiti, an yukhlisa ad-du'a lilmaiti li'annahu fi hajatin ila dhalika, kwani yeye maiti ana haja sana katika hiyo dua. Thumma yukabbiru rabia, kisha takbira ya nne, wayaqifu qalilan, atasimama kidogo, thumma yusallimu, kisha atatoa salamu. Sisi tumezoea sana na tumezoea takbira ya kwanza alhamdu, suratul Fatiha, takbira ya pili salatu nabii, takbira ya tatu dua kuombea maiti, na takbira ya nne kwa mujibu wa vitabu vyetu vidogo vidogo ambavyo tunafundishwa, ndipo unaposema Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftinna ba'dahu waghfir lana walahu. Hii ndio inaomba sana takbira ya nne, lakini takbira ya tatu ndio unayoomba dua, na hapo pahala panapaswa Maimamu wanaposwalisha wavute gepu kidogo, wasichukue sekunde 5 wakakimbia hapo. Si wote wepesi kuomba dua na kuzijua. Kwa hiyo watu wachiwe na ikhlasi vizuri, wahudhurishe nyoyo zao katika eneo hilo, wamwombee maiti, kwa sababu maiti anahitajia sana kipindi hicho na muda huo. Sasa mara nyingi sisi maskini ya Mungu, subhanallah, sala ya jeneza inasukumwa sukumwa tu mbio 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 mbio, dakika 2 zinashamalizika. Yaani takbira hizo nne hizo kama mchezo. Alhamdulillah, muda gani imesomwa? Sura Nabii muda gani? Yaani Allahu akbar sekunde, Allahu akbar sekunde, Allahu akbar sekunde, Allahu akbar, ashamaliza. Sasa takbira ya tatu omba dua kwa muda mrefu. Ya nne utatoa, unasimama kidogo, basi na kwa yote kidogo, kisha ndio unatoa salamu. Na hiyo ndio ambayo arjah kwa vile walikuwa wakifanya wema waliotangulia, lakini sisi tunaendeleza nne dua kidogo na kuendelea, ndio maana tumezoea hivyo. Thumma yukabbiru arrabia, kisha takbira ya nne, wa yaqifu qalilan, atasimama kidogo, thumma yusallimu, kisha atatoa salamu. Wa dhakara ba'dhu ahli alilmi, wamesema baadhi ya wanachuoni wengine, annahu, ya kwamba baada arrabia, baada takbira ya nne, yakulu, waseme hivi imamu na wale mama wake, rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kama alianza katika dua yake ya umum, kisha kaja khas kwa maiti, na mwisho amalizie dua ya umum, rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati wa qina adhaban nar. Wamesema baadhi ya wanachuoni wengine aseme hivyo. Wa in kabbara khamisa, na ikiwa atatoa takbira ya tano, fala basa, si baya, bal huwa mina sunna, hiyo ni katika sunna, kwenda tano, kwenda saba, kwenda tisa ni katika sunna. Fayambaghi an tufala ahyanan hata la tukhfa asunna, inapaswa wakati mwingine kufanya hivi, ukaita ukatoka ukacha nne ukaenda tano. Nini mantiki yake? Ili sunna hii isifichikane ikawa haijulikani, na iwe inajulikana. Wa fi hadhihi takbira, na katika takbira hizi la arifu shay'an waridun. Wa fi hadhihi takbira, na katika takbira hii, takbira ya tano hii na mfano wake, la aarifu shay'an warida, sijui chochote ambacho kimekuja katika hiyo, yani hana dua maalum iliyokuja katika takbira hizo. Haya, walakin idha kana fi niyati an yukabbira khamsa, ikiwa katika nia yake imamu afike takbira tano, kama nia yake ni hiyo, si mughafala, falyuqsimu addu'a baina al-rabi wal khamisa, ile dua ile baina ya 4 na 5 agawe. Kuna dua ataomba kwenye 4 na dua nyingine atakuja kuomba kwenye 5, basi dua hiyo tuendeleze kuomba. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Allah tabaraka wa taala ndiye alikuwa juu zaidi na yeye ndio mjuzi wa kila kitu. Sisi wanadamu, wama utitu min al-ilmi ila qalila, hamkupewa elimu nyie isipokuwa amepewa kiduchu sana. Tunamuomba sana Allah tabaraka wa taala hii elimu kidogo basi atupe ufahamu sahihi, aturuzuku ufahamu sahihi. Namuomba Rabbi turuzuku kujua hii haki kwamba ni haki, na turuzuku kuifuata, na turuzuku kujua kwamba hii ni batil, kwamba hii ni batil, turuzuku kuweza kujiepusha na batil ya Rabbi. Allahumma bil kitabi was sunna wal imani al kamili tawaffana wa anta radhi anna ya Rabbi, tawaffana wa anta radhi anna birahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khairan.